Kweli.
Kuna mzee tulikuwa tumeongea, alikuwa ametoka Tanzania, alikuwa ananiletea miti ya dawa nitibu huyu mtoto kwa kulingana na ile hali mtoto alikuwa nayo.
So Jalti, nilikupigia simu mapema.
Mm. Ukaniambia uko na mazuri eh? Nikuje kujionea eh.
Niko na mazuri. Na hayo mazuri sikuwa nataka nikwambie ni mazuri yapi.
Mm.
Acha niuelezee.
Mm.
Mami, sio kitu imetuleta hapa ni mtoto wako.
Eh. Mm. Eh.
Na mtoto wako leo hii utampata.
Mm. Haya.
But huyu mtoto mwenye atachukua hii video, tafadhali.
Eh. Mm.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Hey, ni aje watu wangu wa nguvu manze, Ray People hapa manze. Mkicheki tuko kwa Brighton Thee PL channel. Unajua watu wengi hapo hivyo wanajiuliza Brighton yuko wapi? Brighton yuko wapi manze? Tumetoka Nairobi, tumefika leo manze, na yeye ndiye alikuwa anaendesha gari. So kidogo sijui ni uchovu ama nini, but kutoka kwa nyumba aliniambia ni mgonjwa kidogo. Na najiuliza, najua wengi wanajiuliza like Ray anafanya nini hapa manze, ni story ya Charity bado. Na hii story manze imekuwa like ime take long. Pia sisi tuna pressure daktari, Charity ana pressure, pia si mafano na pressure bana, mtoto wa Charity kwani kuliendaje? Lakini guys, guess what? Leo tuko na mazuri. Na mkicheki bana, tuko maeneo ya Mombasa bana, msione na sweat hapa, kijana yenu ana sweat. Nashangaa kijana shida gani, shida gani manze? Leo mkiona Ray amechangamuka bana, mjue kuna good news. Na guys, tumetembea na daktari yuko hapa hivi. Hey! Yaani unajua mimi sijazoea kuja hapa mbele, hapo nyuma ya kamera niko na Gideon na sisi wote bana hatujazoea kama mahali kila mtu amewekwa, lakini tumesema daktari ametupigia simu akasema amefika Mombasa. Tukasema manze hatutalala. Hatutalala kabisa. Tukasema tukuje tusikie daktari ako na mambo yapi, na alituambia leo ni good news. Daktari, mambo vipi?
Niko poa sana.
Najua leo nashangaa kijana amechangamka kivipi?
Na najua nataka nikuulize, leo umechangamka na sioni Brighton.
Brighton kidogo.
Na nilikuwa nimewambia hii ni kitu good news na mnafaa kuja nyinyi wote.
Kidogo daktari Brighton alikuwa ni mgonjwa kidogo, but tunashukuru si wenye tulikuwa wazima, akatuambia tukuje tumwakilishe na at least tuonyeshe mafani wetu pale nje waone kila kitu. Good news ni gani? Daktari mbona ametwitter leo ni gani? Unaona leo hajatuzoea tukiwa huku hivi.
Okay. Najua leo kuna kitu ambayo imefanya niwaite hapa Mombasa. Na kuna mambo ambayo nilikuwa nimeona nikatangulia mimi mwenyewe hapa Mombasa. So wakati nimefika hapa Mombasa kuna vitu ambazo nimefanya. So ikabidi niwapigie niwaambie mfanye nini mje Mombasa.
Daktari, ngoja. Ulifika Mombasa mbele yetu ama tulikuja Mombasa mbele yako?
Nilikuja Mombasa mbele yenu.
Daktari, mambo yako magumu jameni.
So mbona mlikuwa mnakuja Mombasa na mbele yangu na hakuna kitu ambayo mlikuwa mnajua?
Unajua sisi ulituambia tuende Mombasa, so like tulikuwa zile za inafaa tufike mbele ya daktari. Tulikuwa tunakimbia kwa hiyo barabara.
Mimi nilifika Mombasa, hata nikiwapigia nilikuwa karibu kukaribia Mombasa. So ndio maana niliwaambia mkuje Mombasa. So kuna mambo ambayo nafaa kuonyesha.
Ulituambia ulikuja na Charity. Yuko wapi?
Jalti ni ako na nilimpigia, na hata yeye sikukuja na yeye. Pia yeye nilimpigia simu akakuja. Lakini ameniambia kuna some ameniongoja kwa hii ni posti na kuanga hapa.
Police station ama police post? Oh.
Police post. Hebu kuja tuende tumuone hivi.
Oh.
Na najua kuna mambo ambayo nataka niuonyeshe.
Leo umetuambia ni good news.
Sio bad news.
Najua mafani pale nje wakisikia ni good news, najua like wanataka kusikia good news ni nini, wanataka kuona maybe ni mtoto, daktari amefanya mambo yake.
Wewe, ngoja kwanza.
Unajua mimi.
Ngoja kwanza. Nani amekwambia utaje hiyo story ya mtoto?
Unajua mafan kama mimi mwenyewe nasikia good news, maybe ni mtoto, maybe umefanya mambo yako, maybe umefanya mtu amekuja Mombasa amefanya mambo yake, unajua sijui mambo gani yao, lakini kama ni good news wase, tungoje tuone ni yapi. Umesema oh, Charity ndio hapa.
Haya, I think hii ndio hiyo hapa. So aje akuje.
So tumngoje tu hapa, hakuna haja tuende kwa huko kwa post.
Hakuna haja tuende kwa boss.
Ama alikuwa pia ameamua kuja huku kustaki kesi yake jameni. Umeona daktari amekaa na kesi yake sana.
Hapana. Hawezi sitaki, ni mimi ndio nimemuita nikamwambia utakaa mahali fulani fulani hivi, mahali kuna security. Unajua hapa Mombasa huwezi jua ni kitu gani inaweza kutokea. So ndio maana nikaweka.
Guys, nimesweat. Msishangae kijana amekuja kuonyesha mifupa hapa na kuaje.
Jalti, sasa Najua watu wameshangaa kwani nimekuweka wapi.
Hey, poa sana. Mkaje? Mm.
Nimeambia Jalti, nimemwambia kaa huko mahali kuna security.
Eh. Eh.
Nisikia ulikuwa na National Police Service.
Eh, alinipigia simu akaniambia ni oh.
Sijui kama inaonekana pale nyuma kidogo.
Eh.
Na daktari ametuambia alikupigia simu kuja hapa hivi, na sisi pia alitupigia simu.
Eh,
Unajua sisi tumefika leo asubuhi.
mm.
Akasema manze tutalala kidogo Brighton, unajua hata umeona shangaa Brighton yuko wapi?
Mm.
But kidogo haja like hakuwa na feel poa.
Mm.
Akasema na sisi hatutalalisha, na unajua mafano anataka kungoja, wanataka kuona kila kitu.
Mm.
Na hii story yako imekaa sana manze, ime take long.
Eh, juu ya mtoto eh.
Unani pressure huku, daktari na pressure, saa zingine daktari anampigia simu ashiki.
Kabisa. Mm.
So Jalti, nilikupigia simu mapema.
Mm. Eh, ukaniambia uko na mazuri eh? Nikuje kujionea eh.
Niko na mazuri. Na hayo mazuri sikuwa nataka nikwambie ni mazuri yapi.
Mm.
Nimekwambia ukuje ujionee.
Eh, juu nilikuulizia ukaniambia hutaki kuniambia kwa simu.
Na sasa hivi sitakwambia.
Mm. Mm.
Nataka ujionee hiyo mazuri.
Mm.
So nataka niwapeleke.
Mm. Eh.
Na hayo mazuri ambayo nimewaitia nyinyi mwenyewe mtazame.
Mm. Mm.
So tunaweza andamana nyinyi au wewe
Mm.
Daktari, daktari, naweza uliza swali?
unataka kupaka eh?
Hii mazuri ni ile ule kijana Clinton ni mwenye alikuwa na miaka kitu ndio tunaenda kuiona ama ni gani?
Ndio nashindwa hata mimi.
Wewe tulia.
Mm.
Ama unataka tuende?
Guys, unajua mimi mnaniambianga inafaa niulize maswali ambazo zenye inafaa mkuwe mnajiuliza pale.
Jalti tuende.
Mm.
Mnaniambianga niulize maswali na mimi sitaogopa kuuliza daktari kama yuko hapa hivi. Unajua sometimes ukibahatika kukutana na yeye jameni, mara mingi unampigia simu hapatikani, mara mingi unamtext, kila mali manze hapatikani, lakini leo kama ni good news manze, sini akina nani? Lazima tu push, lazima tu work hard na kila kitu wase itakuwa inaletwa kwa moja kwa moja na Gideon afisa hapo nyuma, sijui kama atawaambia hi. Mambo vipi?
Hai. Hey, fresh fresh. Joto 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 joto.
Naona amesweat, sijui kama anaonekana hapo hivyo amesweat kama kitu kingine.
Wa. Joto joto hiyo Mombasani. Kubada sana.
Ndio wale huko hivyo.
So wacha tunahope kila kitu kitakuwa fresh. Daktari amesema kuna good news.
Hiyo ndio tunangoja jameni.
Na hizi good news huwezi jua kama ni Clinton aidha amekuwa jini ama amekuwa vipi. So wacha tu.
Ndio hivyo sasa, unajua Mombasa wanasemanga ni majini jameni.
Na jini unaweza kuja hivi aidha tunafikiria mambo fresh, kumbe tuenda kupatana na jini mwenyewe.
Jamaa amesweat hapa hivi.
Ay, kusweat, Mombasani da. Lakini mambo itakuwa fresh kaka.
Mombasa jameni. Guys, unajua mara mingi najua mnapiga simu, mnauliza maswali. Leo tuko hapa na daktari manze.
Yeah. Lebol, nikuulize, mbona unabaki nyuma?
Nilikuwa nabaki nikiongea na mafani at least bana, kuna
Ama wewe unajua hiyo mazuri ambayo nimewaitia?
nilikuwa naongea tu na mafani daktari, mimi sina ubaya jameni.
Unajua wewe.
Guys,
Najua mimi nataka niende nikiandamana na watu wote. Sitaki kuandamana na Jalti peke yake.
Si hatuna budi.
Haya, sasa najua ukibaki nyuma mimi nashangaa.
Juu tunaweza enda tupate ile gift. Ile gift alikuwa anawafanyia eh?
Najua, acha niwaambie, acha nimewaitie mazuri.
Mm.
Sijawaitia kitu mbaya.
Mm.
Hapa ni mazuri.
Mm.
Na haya mazuri nataka niende niwaonyeshe ni mazuri yapi nimewaitia.
Mm.
Na hayo mazuri mkisaiona nitawaambia nini kimetokea mpaka muone hayo mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Daktari, niko na swali moja hapa hivi kidogo tu tafadhali. Unajua like tutaruhusiwa kurekodi ama
Kitu iko mtarekodi. Sasa unajua kitu imefanyika na acha niwaelezee.
Kila kitu?
Mm.
Mami, so kitu imetuleta hapa ni mtoto wako.
Eh. Mm. Eh.
Na mtoto wako leo hii utampata.
Mm. Haya.
But huyu mtoto mwenye atachukua hii video, tafadhali usimchukue,
Eh. Mm.
Director hupo unasikia? Niona ongelesha Mr. Gideon.
usimchukue,
Nitajaribu, si unajua sijazoea hii mambo.
Kwani kuna venye kamefanyiwa?
hakuna kitu amefanyiwa mbaya, lakini sitaki ni aonekane, na nitakwambia ni sababu zipi huyo mtoto sitaki aonekane.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Lakini kama mtamuonyesha kwenda hapa chini itakuwa sawa, lakini kwenda hapa juu sitaki aonekane.
Mm. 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 Inaweza leta shida.
Daktari.
Kuna mambo ambayo inafanya sitaki kuonyesha huyo mtoto uso.
Mm.
Daktari.
Oh.
Unajua kuna watu wako hapo nje watajiuliza mbona tunaficha mtoto?
Mm. Mm.
Unajua
Mtoto niko na issues ambazo zinafanya huyo mtoto asionekane uso.
Mm.
Sasa kama ni kwenda hapa chini, huyo mtoto ataonekana.
Lakini hapo utaturuhusu turekodi after umemaliza hizo vitu.
Wakati nimemaliza naweza waruhusu mrekodi, lakini
Guys,
Ama inaweza kuwa
sio sasa.
unajua sisi wote tunatamani tuone ule mtoto na sitaki like tufiche kitu yote, tunataka tuonyeshe kila kitu.
amegonjeka ama nini?
After daktari amefanya mambo yake, sisi ni akina nani? Lazima tutarekodi mtoto wakifanya na Mamake mavitu zake pale hivyo. Kama ataenda kuogelea, unajua hapa ni baharini. Unajua daktari ndiye anatuongoza.
Okay. So tumefika mahali hapo. Na mnaona ule ni nani? Ona vile Ona najua hawajatuona.
Anakaa mtoto wangu.
Guys, unajua siamini kabisa.
Angalia mtoto vile anageuka.
Na yeye ni mtoto wangu kweli?
Ndio ule mami.
Aya.
Okay, tufike pale tuone ni aje.
Aje tuende huko.
Mimi hata nimeshtuka, yani naona ni kama naota.
Aya, huyu ni mtoto wangu. Daktari. Asante.
Ni yeye ama sio yeye?
Haki ni mtoto wangu huyu.
Huyu ni mtoto wako. Lakini kitu iko, sitaki huyu mtoto aonekane uso. So huyu mtoto nataka nimchukue tu akaa huko, ni mtoto wako. Mami. Na leo hii huyu mtoto wako nitakuachia.
Lakini nimefurahia.
Na huyu mtoto wako unaenda na yeye.
Kwa hivyo leo narudi na yeye Nairobi. Asante.
Na nikisamaliza mambo zangu.
Mungu.
Daktari, niko na swali kidogo.
Nimefurahia.
Kwani huyu mama hatuoni ama ni shida ni gani?
Ndo nashindwa hata mimi.
Mama ako na vitu zake. Kuja tu muone.
Guys, kwani hatuoni ama mbona mtoto ametoka pale na haja react kitu yote na hakuna kitu yote amefanya jameni?
Hata hajaongea, hajafanya nini?
Hajaongea. Like na huyu mama vile anakuanga na zile makisirani zake ama ama daktari umemfanyia kitu.
Hata nashindwa leo amekuwa mpole aje.
Eh?
Hata mimi nashangaa leo.
Kuja ndio huyu, kuja. Mama ako na sana yake.
Leo nimeshangaa.
Kuja muone.
Mama mwenyewe anakula jaba. Sijui inaitwa jaba ama inaitwa miraa.
We? Alitoka kwa uchawi akaingia kwa jaba sasa. Aya.
So, madhe ndio huyu mwenyewe. Si kama mnamuona.
Namuona kabisa daktari mama.
Naona vile anapiga style.
Na amerembeka.
Nini mbaya na nyinyi sasa?
Amekuwa mrembo, pesa yangu imemsaidia
Guys.
Shikashika ama mmekuja
saidia.
Guys, mama anajienjoy.
Mama Chris.
Daktari, achana na vitu zangu. Mimi niko starehe zangu, sijui sasa unaharibu starehe za nini? Hebu weka vitu zangu hapa.
Usijaribu starehe. Usijaribu starehe yako mami.
Mama Chris.
Na shida yako ni nini? Weka vitu zangu.
Kwani like hata mwenyewe anafunza mtoto kula jaba ama kunaendaje?
Ndio anashindwa hata mimi.
Naona mtoto akikula.
Naona mtoto wangu akikula hizi vitu.
Mami, mtoto wako anakula njoo hawezi kula chapa.
Oh. Ningeshangaa sana kwani mama
Okay, so Jalti, kuja simama hapa chini. So, mtoto wako umemwona ndio huyu.
Nimeona mtoto wangu.
So director, naomba tu mtoto usimulike uso juu ya mambo zangu. Na mama Christine ndio hapa.
Mama anakaa ameaibika kabisa. Si ati nini.
Naona alikuwa anakula vitu zake, ni vile hata ameshangaa tumefika hapa.
No, si tuko Mombasa huku.
Hebu unaweza,
Mama Chris.
Kwa hivyo yeye alitoka huko akakuja kujienjoy huku na mtoto wangu.
nimekuruhusu tu muongee naye.
Haya.
Mama Chris. Mambo vipi?
Yes, poa.
Uko fresh?
Kabisa.
Like kitu kubwa yenye imefanya ulituambia mtoto unatuletea na ulituambia ukaambia daktari mwenyewe mtoto utamchukua na utaletea Charity. Kumeendaje mtoto mko naye hapa?
Huyu mtoto nimemchukua, kwanza imekuwa kazi ngumu sana kumtoa huko mahali Brighton alikuwa amemweka.
Brighton ama Clinton?
Huyo Clinton.
Bwanako.
Eh.
Leo umeamua kuadmit ni bwanako.
Ati bwanangu, huyo si bwanangu.
Wewe mwenyewe
Si sasa
Ako na mabibi wengine.
umesema ni bwanako.
Sasa ameanza kumwepa tena.
Ako na mabibi wengine. Huyu mtoto mahali nilimtoa.
Lakini kama Mama Christine kidogo.
Hata kwa Charity saizi anafaa kushukuru juu mtoto.
Kidogo tu, kidogo tu. Ngoja kwanza mama
Mm?
Nafaa shukuru na hujampeleka mtoto mwenyewe jamani.
Christine.
Juu huyu mtoto mali nimemtoa.
Sikiza kwanza, sikiza kwanza mama Christine.
Eh. Hata angepata ashakufa.
Si wewe.
Angekufa, si daktari alikuwa anamtengeneza.
Mimi najua huyu mama ako na plani zake zingine. Vile ametuona ni ile amestuka.
By the way, nimeona ameshtuka. Tukifika pale ameshtuka sana.
Na ameshindwa yeye mwenyewe atafanya kivipi. Lakini najua vile ile mipango yake alikuwa amepanga na hiyo mipango yake imeclosiwa. So sisi tuko hapa na mtoto wako ndio huyu yuko hapa.
Mimi nimeona mtoto wangu. Nashukuru sana.
Na mtoto wako leo mimi nitakupa mimi mwenyewe na mikono yako. Na huyu mama nitashughulika na yeye. Na usijali nitashughulika na yeye kivipi. Wewe utaona hapa tu. So huyu mama wewe muulize wakati alitoa mtoto, mbona hakukuletea mtoto na akaamua kuja na mtoto hapa Mombasa?
Mbona ulileta mtoto hadi huku? Na hata ungenipigia simu.
Mtoto ni kulingana na ile hali nilipata mtoto haikuwa hali mzuri.
Na mbona ungenipigia simu at least tuongee na wewe?
Hata ningekuletea huyu mtoto sijui hata alikuwa hali mbaya sana.
Usijifiche sura jameni, tuonyeshe tu sura yako daktari
Kwani mtoto alikuwa na nini?
Sababu ya jua
hajanini.
Hakuwa anatembea ama hakuwa anafanya nini?
mtoto hakuwa anakula.
Unajua
Huyu mtoto Ako na hii hali mzuri jameni.
Amekonda.
Endelea.
Na nimeona
Mama,
Ama kukula njugu na
amenona, hakuwa
Charity.
jaba.
hivyo eh.
Mama, huyu ndio mtoto wako ama sio mtoto wako?
Hizo masiku nimekuja na yeye nikalisha mtoto.
Huyu ni mtoto wangu.
Mtoto wako.
Eh, kabisa. Huyu ni mtoto wangu.
Najua nisikuja kufanya kazi hapa, kumbe nimefanya kazi sio sahihi.
Hapana, huyu ni mtoto wangu.
Mtoto wako.
Mm.
Na mbona mama amemleta hapa na hakuna hata kama ni kasoda amempaia? Ni kama anataka
Amekula vitu mingi sana, amekula vitu mingi
Haki angalia mtoto
Hapana, naona
sana.
anakula njugu kama sijui nini jameni.
mtoto akikula jugu.
Amekula vitu,
Director, unaona mtoto kitu ameshikilia? Ona?
Ni jugu tu anakula.
Huyu ni mtoto, sio mimi.
mtoto amekula vitu mingi sana.
Mtoto amekula vitu mingi na anakula njugu ni kama kuna njaa jameni.
Ameshiba.
Ndio nashindwa hata mimi.
Hana njaa.
Hata hawezi mbaia hata chakula.
Mtoto amekula vitu mingi hata hana njaa saa hizi, sijui mnalalamika ni. Kwanza huyu mtoto ile hali nilimpata nayo huko kutoka kwa babake huyu, saa hii angekuwa amekufa.
Kama ulimpata na hali mbaya, mami, mbona uleta mtoto Mombasa?
Nilileta mtoto Mombasa nikae na yeye kwanza, mtoto arudi hali yake ya kisawasawa.
Mami, unajua aje nikwambie.
Huyu mtoto alikuwa vibaya, kwanza alikuwa mgonjwa, mtoto anakohoa, mtoto ako na homa, hajapelekwa hospitali, hakuna dawa alikuwa amepewa. Nikasema acha nikuje na yeye kidogo huku nikimtibu mtoto apone, ndo nimrudishie
Daktari,
Kwani mahali alikuwa ameachwa hakuwa anashughulikiwa?
mama.
mimi niko tu na swali moja jameni. Huyu mama hizi vitu anaongea ni kujitetea na anajitetea ama anaongea ukweli?
Hiyo mama ni kujitetea na kujitetea juu kukuja Mombasa hapa, nitakuelezea nini imefanya akuja nini hapa Mombasa. Na hizo plani ambazo alikuwa nazo nimefanya nini? Nimeka cancel na sitaenda draw.
Mama Christine, siko tu mkweli tuambie like nini kikubwa ukatoka sijui ni Nairobi ukakuja hadi Mombasa.
Na mtoto unajua kwa Nairobi kwanza? Si niliwaambia mtoto alikuwa Nairobi, alikuwa kwa sister yake na sister yake alikuwa Nakuru.
Leo mtoto alikuwa Nakuru.
So ameenda all the way mpaka Nakuru, akachukua mtoto, akapita Nairobi, ndio amefika mpaka wapi? Hapa Mombasa.
Mama Christine, si tuambie tu kweli, kwa tu mkweli, daktari asifanya mambo zake hapa hivi na already ushapatikana.
Mimi hata raundi siwezi waficha.
Kamera ndio hii kwanza kurekodi.
Raundi siwezi waficha.
Na unakumbuka ni hali gani ulikuwa jameni?
Juu saizi si hali yangu ya kukuja huku tulikuwa kwa sababu ya ile hali ya huyu mtoto.
Unajua mama, usifanye nitumie nguvu zangu zote hapa
Daktari alikuja,
Eh, saa hii, asijaribu.
kwako.
Aongee tu kweli.
kuna mzee tulikuwa tumeongea, alikuwa ametoka Tanzania, alikuwa ananiletea miti ya dawa nitibu huyu mtoto kwa kulingana na ile hali mtoto alikuwa nayo. Alikuwa hali mbaya sana. So yeye ndo tulikuwa tumekuja huku tuonane na huyo mzee anipatie hiyo dawa ndo nirudi na huyu mtoto asikuje kushikwa na natoka Tanzania.
Huyu mzee alikuwa anatoka wapi? So mtoto alikuwa mgonjwa, ulikuwa unataka madawa kutoka Tanzania zikuje zimtibu.
Sana.
So hizi jaba ndio dawa.
Hizi jaba si jaba si ya
Yaani
Ama njugu.
mtoto.
hii ndio dawa amesema ya mtoto.
Hiyo ndo amemuosha nayo.
Hiyo si dawa ya mtoto.
Na unaona hii ndio dawa anasema ya mtoto. Mami, japo ndio imekuwa imewekwa siku hizi imekuwa dawa ya mtoto.
Sasa hiyo ni yako juu hiyo si dawa, dawa bado haijafika.
Huyu mama anaongea na madharau jameni.
Mami, hii madhara yao leo itafika
Huyu mama anaongea na
Kelele ijaisha bado.
mwisho. Charity,
Lakini mi bora nimepata mtoto wangu.
mtoto wako leo nimekwambia mtoto wako ndio huyu.
Bora nimepata mtoto wangu mimi.
Na mtoto wako sitaki kumuonyesha uso.
Eh.
Na nataka nikupatie mtoto wako na mikono mbili.
Mm.
Na huyu mama, hizi vitu zenye anaongea, najua ukweli wa mambo, hizi ni vitu uongo anasema.
Mm. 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 Eh, juu uliniambia umekinga mtoto, mtoto ako sawa, si mgonjwa.
Mtoto ako sawa.
Eh.
Na yeye sio mgonjwa.
Hivyo ndo uliniambianga.
Na huyu mtu mwenye anasema atoke Tanzania,
Kinga mtoto. Ingekuwa amekinga mtoto angekuwa mgonjwa hivyo venye alikuwa.
Eh, mimi hata nashindwa anasema eti mtoto sijui alikuwa mgonjwa alikuwa nini.
sikiza kwanza. Huyu mtu mwenye anasema anatoka Tanzania, nitaambia ni mtu gani anatoka Tanzania.
Mm. Mm.
Na sio mtu mwenye anamletea madawa.
Mm.
Aha.
Eh, juu mimi nashindwa anasema mtoto alikuwa mgonjwa. Nikiangalia mtoto ako sawa.
Director, najua mimi nataka niongee ukweli na nifanye hii kazi yangu.
Mm.
Daktari manze, mafani wako hapa wanangoja. Yaani sisi like tunangoja tu kweli.
So huyu mama ako hapa mwenye jaribu kutufanya sisi watoto.
Mm. Mm.
Haya, acha kunishikashika.
Mm.
Nitatoa hii kofia mami, nitupe.
Si utoe, si uende
Mm.
So
nayo.
Mm.
huyu mama hapa anasema yeye amekuja hapa Mombasa
Kwani kofia iko na nini?
Mm.
kutibu mtoto. Wote huyu ametoka Nakuru, Nairobi.
Mm.
Hakuna hosi yeyote ilikuwa hapo inaweza tibu mtoto.
Ehe.
Sema miti kienyeji.
Ati.
Inatoka Tanzania.
Na mara ametoka Nakuru, kuna miti kienyeji mizuri sana huko ya kutibu mtoto.
Ati. Eh. Mm. Mm.
Huko hakuna mahali ilipata mpaka akuja hapa Mombasa.
Eh.
Alafu kitu moja ni ulisema mtoto utaletea daktari ama Charity. Kuliendaje mko na mtoto kwa Guys, mtaniruhusu kuna upepo mingi huku jameni.
Kulipata venye wanasumbua. Mnasumbua, hampi mtu
Unasumbua.
Akamtoa huko kwote akamleta hadi huku.
amani.
Unajua hata mi nashindwa huyu mama.
So unajua Kuna story ambayo mimi napenda kuficha tu, lakini sasa
Alikuwa anamtoa mbali hivyo.
Daktari, naweza kuongelesha tu kando kidogo, dakika tu moja.
hivi siwezi ficha. Sawa.
Kando tu kidogo. Daktari, kwani huyu mama shida ni gani?
So kitu iko, mama amekuja na mtoto hapa Mombasa, na nia ya kuja na mtoto Mombasa, anataka kumtoa sacrifice, na kuna daktari ambaye ameita kutoka Tanzania akuja hapa kumeet naye wapi? Hapa Mombasa kwa beach, ndio wakaweza kutoa mtoto
So huyu mtoto alikuwa anaenda
kufa. So wakati niliona hivyo, mimi nilikimbia, na usiniulize nilikuja na nini, nilikimbia hapa,
Juma, nakumbuka tukiongea naye mara ya mwisho ulituambia tuende Mombasa na wewe tulikuwa tukiwa Nairobi.
na usijue kama nimekimbia na nini, nimekimbia hapa kuja kusave mtoto, na zile vitu ambazo walikuwa wanataka kufanya nikasikinga, ndio maana mpaka sasa hivi anangojea daktari amuone.
Guys, si ni akina nani? Eh? Wacha tungoje vile daktari anafanya mambo yake. Juu mama anatupima kama si ni watoto wake. Wacha tungoje daktari vile anafanya mambo yake vile atafanya. Like sisi tutaonyesha kila kitu. Ni ile saa hajaturuhusu tuonyeshe mtoto, but akituruhusu hivi hata sisi tutakuwa na furaha. Juu najua mnangoja kuona mtoto jameni. Hata sisi tunangoja hivyo hivyo. Wacha afanye mambo yake. Ndio yule pale anafanya vitu zake pale hivyo. Tunangoja akishamaliza vitu zake pale hivyo, tutakuwa tunawaletea kila kitu. Tutakuwa tunawaletea mtoto akiwa hapo hivyo. Tutakuwa tunawaletea kila kitu ya guys. Manze, tungoje kwa next episode. Na manze, make sure mna subscribe, make sure mna share. Ndio yule pale anafanya vitu zake. Sijui kama director anaona pale hivyo. Na vitu zake anafanya pale. Na si hatuna kitu ya kuongea guys. Acha tukate hii video kwa hapa hivi kwa sasa hivi.